Za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu wa 2017, Amour Hamad Amour amewataka Watanzania kutumia fursa ya kuanzisha viwanda vidogo kwa kuzalisha bidhaa zitakazokidhi soko la ndani na nje ya nchi. Amour ametoa kauli hiyo mara baada ya kuzindua kiwanda cha vifungashio ambavyo vitatumia maboksi katika halmashauri ya Arumeru mkoani Arusha. Sechelela Kongola na taarifa kamili.
Siku ya kwanza ya mbio za Mwenge wa Uhuru katika halmashauri hii ya Arusha, wilaya ya Arumeru, ambapo miradi mbalimbali ya maendeleo imezinduliwa na kuweka mawe ya msingi. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa Mwenge wa Uhuru kutoka wilaya ya Longido, mkuu wa wilaya ya Arumeru Alexander Mnyeti amesema kuwa miradi sita yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 itazinduliwa na kukaguliwa.
Mwenge huu wa Uhuru unatarajia kukimbizwa umbali wa kilomita 159.1 kukagua na kufungua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 3,735,799.088 katika sekta za maji, elimu, afya, viwanda, uvuvi, kilimo, mazingira na mifugo.
Kauli ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Amour Hamad Amour amesema kwamba msisitizo wa serikali ni uchumi wa viwanda, hivyo ni vyema vikaanzishwa viwanda vyenye manufaa.
Mtaji wa kawaida, majengo ya kawaida, lakini pia hata elimu ya kawaida, tuna uwezo wa kuanzisha viwanda kwa ajili ya kuzalisha bidhaa, kwa ajili ya kujiimarisha zaidi na soko kulidhibiti. Kila mkiendelea mtanue wigo wa kiwanda ili muweze kuzalisha kwa wingi zaidi. Yeye kaanzisha kiwanda cha vifungashio, basi sisi tukaanzishe kiwanda ambacho tutazalisha bidhaa ambazo zitahitaji nini? Vifungashio.
Mwekezaji wa kiwanda hiki cha vifungashio vinavyotumia maboksi katika halmashauri hii ya Arusha, Prosper Swat, amesema kiwanda chake kinatarajia kutoa ajira 30.
Wateja au walengwa hasa ni viwanda vitakavyozalisha bidhaa mbalimbali ambazo zitatakiwa kufungashwa kwa ajili ya kusafirisha nje na hapa ndani.
Katika mradi wa shule ya sekondari ya Mwandet, baadhi ya wanafunzi na diwani wa kata ya Mwandet Boniface Saragwa wamesema ujenzi wa bweni uliozinduliwa utaisaidia kuondoa tatizo la upungufu wa mabweni katika shule hiyo.
Kwanza tuna furaha kwa kujengewa madarasa na mabweni yetu, pia tunapenda kuwashukuru walimu.
Faida ya kupata madarasa haya na bweni kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha tano ni kwa ajili ya kusaidia jamii hasa hii ya Kimasai ambayo wakati mwingi wanateseka kwenda mbali kupata shule.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.